Naongelea kuhusu mambo ya AU. Tunaona wazungu wameogopa Raila. Na wamemwogopa kwa njia gani? Wameshajua Raila yeye ndo atakuja kuunganisha Waafrika. Na ndio kwa maana unaona wanampiga vita kila uchao. Na sisi tunasema wa AU si wazungu, lakini AU wazungu wamejificha ndani.
Kwani AU ni wazungu?
Na ndio unaona wazungu wanataka kutumia watu wengine juu wamejua Raila atakuwa kama Gaddafi. Na Raila yeye ndo anaweza unganisha Waafrika. Yeye ndo anaweza lete Waafrika tujitawale. Tumekuwa wakoloni kwa muda mwingi, tumekuwa wafungwa, tumekuwa tukitumikia wazungu. Na hii ni wakati tunasema mzungu arudi kwao. Tunasema saa hii Raila akishachukua kukuwa rais wa AU, tunajua sasa Afrika tutajitawala. Maana Raila tunamtambua kama Nelson Mandela. Raila yeye hana uoga, Raila yeye ni kiongozi ambaye anajielewa na anajitambua. Yeye sio ule atasukumwa kama nazine, atasukumwa kama wheelbarrow za UDA. Yeye hawezi sukuma kwa hizo wheelbarrow za UDA. Raila yeye ni mtu ambaye tunamjua, yeye arudingi nyuma. Na ile kitu tunasema, nyinyi wote ambao mnakuja, nyinyi ambaye mnatumika na wazungu, hati sasa ndo mkuje mweke Raila chini. Tunawaambia hamtaweza. Maana Raila ashaanza safari na Raila ndo anaenda kukuwa kiongozi wa AU. Na hiyo ndio inabaki hivyo. Asanteni.
Bwana AU imeenda bwana. AU imeenda kama unasema ni mambo ya AU.
Haya. Bana nyamaza.
Niongea hapa
AU imeenda na Amina mwenyewe.
Venye ulikuwa unaongea hujasikia nikiongea. Si nilikuwa nimenyamaza. Makoro link gweno.
Mtu wa miti songa nyuma.
Haya, songeni nyuma.
Mtu miti za uongo na ukweli.
Songa nyuma. Nani fungua hiyo cover.
Bana nyamaza. Ngeni some venye ulikuwa unaongea mimi sikuwa naongea.
Hii ni bunge yangu ama nikufukuze hivi?
Bwana wewe pia unasumbua. Mtu kwa kitanda yako mbona unasumbua?
Twende twende twende.
Haya, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Jose 001. Kwanza kabisa wacha ni congratulate la Right Honorable Raila Amolo Odinga for the efforts he has made.
Very good.
Raila Amolo Odinga met Ajay Banga, the World Bank president, na wakaenda majuu na Junet Mohamed, na tumeona pesa imekuja 46.5 billion.
Tunakojoa.
46.5 billion imekuja ya municipal development.
Hey.
Hiyo pesa itaingia kwa mfuko ya, by the way, itasaidia pia ma MP kufanya development kwa zile vitu zenye mafuriko yameharibu.
Na CDF
Then CDF itaongezeka kwa hiyo municipal whatever phase 2.
wakule tena.
So hiyo pesa on top of pesa, pesa iko. Kwa hivyo barabara zitengenezwe, mashule zimeharibika zikuwe repaired. Meanwhile, hizo shule zimeharibika, watoto wakuwe maji na hizo shule ziko in the nearby wards. Kama shule, if a nearby ward shule haijaharibiwa na maji, wacha watoto wenye wameharibiwa kwa hiyo ward ingine wakuja wa join msome juu curriculum is the same. And then when things get well on the other side, they'll go back to their schools. Meanwhile, let me talk to the environment CS, Soipan Tuya.
Unaona hii video si mrefu na nimechanganya.
I'll be talking on behalf of the Kisumu people, especially the people from Nyando and Muhoroni constituencies.
Nimechanganya hii video wakiwa wawili.
If you check the relief features, tunaona mvua inatoka Rift Valley, inatoka huko Kaptumo, inatoka huko kunaitwaje, those areas of the Rift Valley zikimwagika hapo Muhoroni, but luckily watu wa Muhoroni wameweka miwa, so there's not that much effect. But now the effect inakuja huku chini Ombaka, huku chini chini, huku Nyando huko ambapo Nyando imejaa mpaka inamwaga maji, the banks of Nyando zimeburst, so the water gets to the nearby homesteads. In the process kuna manyang, kuna crocodiles zinatoka ndani ya hiyo maji. Crocodile iko ndani ya River Nyando, so inamwagwa nje na inakuja kwa vijiji, then the crocodile ends up chewing people.
Wacha nikukopesa Kiswahili yangu kidogo ni mamba.
Mamba inatoka ndani ya River Nyando inakuja mpaka kwa vijiji inakula watu huko.
Yeah.
So that's a threat we are facing, we as people of Nyando, especially those people living along Ahero. So we would like to request Soipan Tuya to at least build riparian walls 100 meters from the river, ajenge riparian walls so that maybe next time when the river floods, mamba haitakuja kukula watu kwa vijiji.
Hakuna kurudi nyuma round.
Utakuwa umetusaidia. Meanwhile, tutapanda miti because we know the ravaging effect of the climate change. What we are facing now is the erratic weather pattern brought about by the climate change.
Ai, sina time bwana.
So tutapanda hii miti. So far mimi nimepanda 50 trees, the food trees.
Nyinyi ndio mnakula pesa ya wananchi lakini.
Mimi ni mwana CUP, Chakula Union Party, so I must do my thing in the line of food. The tree you see here is a food tree. It's a species.
If you check on the binomial nomenclature, inaitwa Parsia americana.
Hey.
Unasikia? Hii, this one is a food tree.
Na unahangaika huku nje.
This one is a food tree. Unasikia? This is a tree that will feed the generation. This is the generation to come and generations. Hii ni mti itatoa matunda na watu watakula. Kwa hivyo I advise people to plant food trees everywhere to mitigate the climate change and maybe curb the issues of soil erosion.
Hiyo mti inaitwa Pasia Americana.
Jana tumeona Dr. William Samoei Ruto akideal na mambo na soils. He's trying to preserve the soils, and so planting such trees is going to curb soil erosion and many other ravaging effect of the climate change. So meanwhile, I advise everybody, mwanabunge yote, kila mtu apande 50 trees.
Asante.
Na let's do it on inventory.
Asante.
Thank you.
Asante.
Number 3.
Asante mtu wa Ruto.
Asante, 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 asante.
Asante kiongozi.
Haya, ukishaongea.